Ya kijamii pia kuna story ambazo zinasemekana kwamba yaweza kuwa Mbosso akiondoka, kuna nafasi ambayo Aslay anaweza kapata pale Wasafi. Kwa upande wako wewe unaona kitu gani kwamba Aslay anaingia, Mbosso anaondoka? Je, haitotumika kama kutumia, yani Wasafi hawatomtumia Aslay kama kumwangusha Mbosso?
Kwa sasa hivi hawezi, haiwezekani Mbosso kuangushwa.
Kwa maana kwamba Mbosso ni mkali kuliko Aslay.
Mbosso ni mkali, yani katika kwa mimi ukiniambia nitaje tuseme kama top 5 za Tanzania, basi Mbosso lazima awepo katika list.
Aslay.
Aslay ni msanii mzuri, anaandika vizuri, anaimba vizuri, lakini unajua mziki unaenda na wakati. Game linaenda na wakati. Game kuna muda linabadilika. Tumeona watu wengi walikuwa wanasimama kwenye top 3, nao tunaona kuna watu, kuna vijana tu wadogo sasa hivi wanaokimbiza katika mziki. Tunaona kina Jay Melody wanatoa madude makali, tunaona kina Marioo wanavyokimbiza, tunaona wakina, yani wasanii ni wapo wengi. Yani mziki sasa hivi ni changamoto sana. Mziki watu wako moto, wanapambana, vijana wanapambana.
Lakini pia Mbosso ni msanii tegemezi pale Wasafi. Unavyoona wewe, je, kuondoka kwake Wasafi hawatoathirika kwa namna yoyote? Kwa sababu tumeona jinsi ambavyo Mbosso amekuwa akifanya makubwa, lakini pia ukiachana na Mbosso kuna Zuchu, hamna msanii mwingine ambaye anamfikia Mbosso ukiachana na Diamond mwenyewe. Hii kwa upande wako wewe unaonaje sasa?
Kwa upande wangu mimi kama Wasafi, Wasafi ni moja kati ya lebo kubwa sana Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kuondoka mtu kama Mbosso, Mbosso ni msanii mzuri na ndio msanii ambaye alikuwa amebaki kama tuseme ni tegemezi, ukimwacha Diamond Platnumz alibaki yeye, ambao akitoka yeye anafuata Zuchu, then Lava Lava anakuja D-Voice. Lakini kwa kuondoka kwa Mbosso hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba ndio itapelekea kwa Wasafi kupata mtikisiko wa aina yoyote. Kutoka na Wasafi ni lebo kubwa, ni lebo ambayo ina mizizi na watu au management ambayo ipo Wasafi ni management ambazo kubwa na zina uzoefu katika game, zina uzoefu katika muziki. Kwa hiyo kuondoka kwake kunaweza kukawa ndo nafasi kwa wengine wakachukuliwa na kupikwa na pengine wakaja hata kuwa zaidi yake au wasimfikie moja kwa moja wakasaulika.
Kwa upande wa Wasafi wanasema kwamba wanatarajia mwaka huu 2025 waweze kutangaza wasanii takriban 6 au 9. Unaona kitu gani kwenye lebo yao kwamba watapata ukubwa ule ambao wamepata Rayvanny, Harmonize pamoja na Mbosso?
Ukubwa kama tunavyojua kwa walioondoka mpaka sasa ni vichwa. Alikuwepo Rich Mavoko, kama tunamjua Rich Mavoko alifanya makubwa sana kwa wakati wake. Akaja Harmonize, kama tunamjua Harmonize pia ni mwandikaji mzuri sana na ni msanii mzuri mpaka sasa hivi bado anaendelea kufanya vizuri. Pia Rayvanny alikadhalika alikuwa ni msanii mzuri, japo nao amekuwa kama amedrop fulani. Pia tukija kufuata na hili la Mbosso ni wasanii wazuri, lakini kwa kuondoka sidhani itakuwaje.
Hiki kitu ambacho watu wanazungumza kwamba hakuna msanii ambaye atakuja kutokea pale Wasafi kama Harmonize, ni kweli ama wewe unaonaje?
Kwa kusema kweli ama si kweli, nitakuwa naongopa kwa sababu kama tunavyojua vipaji viko vingi sana mitaani, lakini havijapata nafasi. Ila mziki ni biashara, mziki ni sapoti. Mtu akipatikana mtu mwenye kipaji akisapotiwa anaweza akaonesha kitu na dunia ikamtambua. Kwani kabla ya Harmonize tulikuwa tumjui Harmonize, lakini mtu ambaye alikuwa na kipaji kweli, lebo ya Wasafi imemuona, imemchukua na kafanya makubwa na kaacha alama yake katika lebo. Kwa hiyo mtu kuacha alama ni kawaida katika akiondoka mahali akiwa amefanya mambo makubwa anaweza kaacha alama, ila kusema kwamba mtu kama hatotokea mtu au atakuja kutokea mtu, hayo ni mapango ya Mungu anayejua.
Kuna watu wanasema kwamba Wasafi ya zamani na Wasafi ya sasa hivi ni tofauti, kwamba Wasafi hawawezi kusimamisha wasanii kama Rayvanny, Harmonize, Rich Mavoko pamoja na Mbosso. Hii kwa upande wako tu ukiangalia namna ambavyo muziki wa sasa hivi upo na nguvu ambayo wamewekeza Wasafi, unapata picha gani kwamba kweli hawawezi kusimamia msanii ama hawawezi kumkuza msanii kama hawa wasanii ambao Walipata nafasi kabla ya kuja ya kuanzia D-Voice na kuendelea.
Yani hawawezi kukuza msanii vipi yani?
Yaani kwamba hakuna msanii ambaye atapikwa pale kama akaja kama Zuchu, kama Mbosso, kama Rayvanny.
Unajua tusichotambua au ambacho tukijui ni kwamba unajua Wasafi ya mwanzo sio Wasafi ya sasa. Wasafi ya mwanzo ilikuwa ni lebo ambayo inatafuta jina,
Iko kwenye mapambano yenyewe.
ipo kwenye mapambano, inatafuta jina, inatafuta watu waitambue kwamba lebo fulani ni kali, lebo fulani na watu ambao wakali. Tunaona kama sasa hivi watu wanatoka lebo Tanzania zimekuwa kama brand sasa hivi. Mtu akitoka tunaye anakuwa tayari ana lebo yake, ana wasanii wake, lakini tunaona wanaishia ambapo sio matarajio mazuri. Kwa hiyo kwa kusema kikubwa, mimi naamini mtu katika kipaji.
Ndio.
Akiwa na kipaji, anakionyesha kipaji chake, Watanzania tutathibitisha kipaji hakijifichi.
Kwa upande wa Mbosso, wewe kama umepata nafasi ya kumshauri, akiondoka Wasafi aende kujisimamia mwenyewe au aende kuingia kwenye mkataba na lebo nyingine?
Kwa upande kama Mbosso, labda ningepewa kidogo, mimi kama mimi ni mshauri Mbosso.
Ndio.
Unajua bwana, mziki ukiacha katika ile jicho la kawaida, mziki ni biashara moja ambayo kwanza ina fitna nyingi.
Ndio.
Ina fitna nyingi, watu wanatia hela, na mziki sasa hivi watu wamegundua ni pesa, mziki ni biashara. Kwa hiyo kwa kama Mbosso, mimi na imani mpaka kama akaamua kutoka tayari kasha, kama ana shauri wake washakaa chini, kama na management yake, ana mipango tayari thabiti.
Ana mipango tayari.
Na mtu kama Mbosso, unajua sometimes kipaji hakiwezi kukufanya wewe pekee ndio ufike mbali.
Kuna mengi.
Kuna mengi. Mimi naweza kukuchukulia mfano kama simtusi, lakini kama mtu kama Harmonize. Unajua Harmonize ni mtu ambaye mwenye kipaji kikubwa sana. Ni mtu ambaye yani alitakiwa awepo, sio pale alipo. But management, muda mwingine management inachangia. Unajua biashara yote ni matangazo, biashara ni mipango, biashara yani management ndio inabeba biashara ya muziki. Kwa hiyo mtu kama Mbosso ana kipaji kizuri, sasa hivi ana pesa, lakini inabidi awe makini. Na pia kwa kama ataondoka kiheri Wasafi akapata baraka zote, naamini atafika mbali. Ila kama utasema ataondoka kwa bifu na nini na nini, kila laheri kwa Mbosso, lakini maana ukiangalia pale baba ana pesa nyingi za kutosha, ana watu
Lakini watu wanaamini kwamba ukiondoka sehemu kwa shari inakuongezea nguvu ya kupambana.
nguvu ya kupambana na yeye mwenyewe ujiandae kwa mapambano. Nguvu ya kupambana unaangalia na unapambana naye.
Unapambana naye nani?
Unaangalia na unapambana naye nani?
Watu wanasema kwamba Harmonize mbona ameweza bwana?
Harmonize ameweza, lakini sio rahisi. Unamuona Harmonize kuna mengi chini ya kapeti, mengi.
Kuna mengi.
Na kama yani akijichanganya kila laheri kwake.
Kwa Mbosso akijichanganya tu.
Akijichanganya kila laheri.
Kila
Kila laheri.
mbona kama kwa ubaya hivi?
Sio kwamba mimi nilikwambia ni shabiki mzuri sana wa Mbosso.
Ndio.
Na nahisi labda mimi ni fan namba 1 wa Mbosso. Nampenda sana Mbosso.
Lakini asijichanganye.
Lakini yani akijichanganya lakini ndio hivyo, unajua kila laheri, Mungu awe naye.